Mtume Muhammad siku moja alikaa mapema tu katika Al-Kaaba, amejitanda kishali chake chekundu kama historia inavyosema, amekaa kana kwamba mtu mwenye huzuni sana. Na bahati nzuri wakati ule Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu arda, kisha silimu, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika hali ile, aka vipi, mbona umeshika tama? Kwani ya Rasulullah, alasna ala alhaq, yani hatupo katika haki. Unajua maana yake nini? Tutoke mara moja tu kwa kumkata shingo tumkate, kwa kumtumbua tumbo tumtumbue, wa kuyafanya ili mradi watu tujue ili jambo la Mungu, ili jambo nini? Nakaa kiunyonge unyonge na wewe mtume wa Mungu. Nani anasema maneno hayo? Sayyidina Umar radhiallahu anhu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia hapana, itafika wakati, subiri, utafika. Ataondoka mtu hapa Maka mpaka Sanaa Yemen peke yake, wa pili ni wanyama wake majangwani, katika madesert yale, hatakuwa anamuogopa yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafika wakati huo, subiri. Anaambiwa Umar ibn al-Khattab, subiri kwanza, maanake kuna kitu wewe muhimu zaidi. Tengeneza kwanza nini? Imani yako. Ikisimama imani kisawasawa, Allah utatisha tu. Na ilifika hivi. Leo Uislamu mpaka huko huko Magomeni bwana. Mursalina Muislamu, mimi Muislamu, wewe Muislamu, wamo wasambaa wai. Ni subira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Lakini ikafika pahala wakafanya kazi. Na wewe tengeneza imani yako, pambana katika subira na hali kama hiyo. Sawa sawa.